Nimejaribu kuwakutanisha mafahari wawili watani wa jadi wa Simba na Yanga, alafu ngoja tuone, je, wanakaa zizi moja au hawawezi kukaa leo ndani ya Bongo 24. Tupiga nao story kutokana na mchezo ambao umemalizika jana dhidi ya Simba na Yanga. Yanga amepoteza dhidi ya Simba kwa goli 2-0, wakati Simba kwenye uongozaji huu akiwa na furaha siku hii ya leo, wakawa na maneno mengi zaidi. Tupiga nao story hapa. Mkono wangu kule niko na brother Mtanga, mkono wangu wa kushoto niko na Bambo kutoka Mtanga Comedy. Nianze mkono wa kulia, brother vipi?
Eh bwana, salama tu.
Uko vizuri?
Ah, tuko poa, tunaona tuko fresh, tunaishi, hamna shida. Maisha yanaendelea.
Brother Bambo vipi?
Ah, very shwari.
Uko poa?
Niko libomba liko limoto, ngangali ngangali, fiti fiti, fiti kalikiti, mbutue mbutue, mfukuze mfukuze, mshushe dauno, tia doa ubingwa wake, tia. Ah, mkande, mkande, mkandaji, mkande kwelo.
Baba, wanamsikia tambo za mtani wako anasema mkandwaji. It means nyinyi jana mlikuwa mnaingia na slogan yenu kwamba mnaenda kukanda. Mfano kama Mtanga unajiandika Mtanga mkandaji. Jana mambo yakabadilika, mkakandwa nyinyi bwana.
Ah, mimi ninachoshukuru kwamba mtani kaelewa kwamba, maana kasema ubingwa wetu kautia doa. Kwa hiyo kaelewa kwamba sisi ni mabingwa. Hicho kwanza namshukuru kwa hapo, lakini vile vile mechi ya jana ile, yani kuna mambo mengi yametembea pale nje ya uwanja, kwa sababu haiwezekani mvua inyeshe siku moja tu asubuhi mpaka usiku, mpira unaisha na mvua imeisha. Kwa hiyo unaangalia kabisa wale pale wameshazoea kuogelea wale, umeona wamezoea kucheza kwenye shida. Sisi hatujazoea kucheza kwenye shida. Alafu kitu kingine refari yule, historia yule refari, ndugu mtangazaji, ukiangalia toka amechezesha mechi za Yanga na Simba, Yanga haijawahi kuishinda Simba. Sasa sijui ana mkosi gani na Yanga na yule mzee na yule dada naye.
Kwa nini unataka kusema hivyo?
Angalia historia yake zote mechi hajawahi, Yanga haijawahi kushinda akichezesha yule dada. Kwa hiyo sisi tumeingia pale tukajua wale hawa kwa sababu tushawafunga miaka zaidi ya 6 sijui 4. Hawajawahi kutufunga. Ah, ngoja tuwape kaka mechi ubingwa tushachukua. Huku tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo mwenzetu huyu ambaye hana kombe lolote, hana hata kombe la mbuzi, hebu tumwache naye asherehekee vigoli viwili hivi pa pa pa, basi makelele mji mzima, mji mzima mpaka tunajuta kuachia.
Wanasema wamewaachia bwana.
Ah, mwachie nani? Sisi tuko klabu bingwa, hao wako shangazi. Nani anamwachia mwenzie? Sisi ni wakali kuliko wao, hao wanaloga wao. Wewe unashangaa nini mtu anacheza matawi ya juu? Wewe mbona ameporomoka lesi klabu bingwa hadi kufikia huku? Anayeongoza ligi kwenye klabu bingwa katoka mapema. Wewe huwezi uone maajabu hayo. Maajabu yapo kwao. Si ni kunyuka, si tuko vizuri. Wewe mwenyewe unaona pale. Baleke anatulia nao. Mabeki wanatetemeka, wanamfuata Baleke tu peke yake. Kumbe hawajui kama Kibu mashine gani. Kafungua ghafla. Inonga mashine gani? Alikoingilia hawajaona. Kilim. Kule kule ndani kile kama kitu Malisa sijui nani Mona Lisa yule kabaki anashangaa tu. Mijino mijino kama mijiti.
Joyce Lomalisa.
Joyce anabaki anashangaa. Inonga kaingia hapa. Kilim. Kasikia sauti kalia pale sasa. Sio mchezo, goli gumu. Huyu nani Diarra sijui nini. Tushamwona sasa hivi naye ashakuwa shangazi.
Kwa nini?
Haya, ndio mfungo tunavyotaka sasa hivi. Tunampigia tu. Tunajichapia, tunajigeuzia tu kama ndangati.
Mkitaka magoli ya vichwa, mkitaka mguu.
Mguu yani ukitaka mashuti ya mbali kama yale ya Kibu. Yani yale maamuzi magumu yani. Angetoa hata pasi goli lakini kaona ngoja nimshikishe adabu huyu. Fumu.
Mtani anasema jana nyinyi mmesababisha mvua, kuna mambo mmeyafanya.
Hawa nafikiri kwamba hata shule ni ngumu kwao. Kwa Kiingereza kusema nothing upstairs. Yani kichwani huku kwenye reception hakuna kitu. Hii ni masika hii. Kama umesoma masika yako miezi gani? Kuanzia mwezi wa 3, mwezi wa 4 yanaendelea. Ndio jinsi tunavyojua ambao tumesoma soma kidogo. Lakini sasa mtu mwingine ataleta mambo ya uchawi kwa sababu yeye muoga, kwa sababu mchawi yeye. Unaona eh? Kwamba mtenda akitendewa anaona kama yeye kaonewa. Ndio maana nakwambia mafahali wawili hawakai zizi moja. Au uongo?
Jana bwana, imeenda kuvunjika ile historia kwamba tangu mwaka 2019 Simba ameshindwa kufua dafu kwa kuchukua pointi 3 dhidi ya Yanga. Jana amevunja huo mwiko. Baada ya kuvunja huo mwiko, inaonekana kwamba kwa kikosi chenu ambapo kipo vizuri kama ambavyo nyinyi mnasema, kimepoteza dhidi ya kikosi ambacho mnakiona kibaya dhidi ya Simba. Bwana, mambo yakabadilika.
Unajua sisi ni watani wa jadi.
Umeona? Lakini sasa mwenzetu safari hii anadhalilika. Kwa hiyo ili tumpe furaha tukaamua tumwachie ile mechi. Sababu ukimuuliza sasa hivi Simba anamiliki kombe gani? Hakuna. FA hana. Sijui Mapinduzi hana. Sijui ligi hana. Umeona? Na huko anakokwenda sasa anaenda kukutana na majambazi wanaitwa Wydad. Kwa hiyo hana furaha sehemu yote, tukaona tumpe kidogo furaha, lakini kwa makelele haya tunaomba Mungu avuke fainali tukutane FA tumkande. Yaani ile neno kukanda sasa, kukanda lende likakandwe kweli. Yaani ile neno la kukanda sasa linaenda kukamilika. Tumwombe Mungu avuke fainali FA acheze cheze huko tukutane naye fainali. Na tukikuta kule sasa sisi tunakanda kweli ili tumnyamazishe tena, tunampiga tena miaka mitano safari hii.
Sasa miaka
Mitano. Safari hii tumempiga minne, tumemwachia kidogo makelele mengi. Miaka mitano sasa hivi tunamkanda. Ili neno kukanda watalikubali tu. Watalikubali, wanalibinua binua, wanalibinua binua, lakini linawahusu. Wanalibinua linawahusu. Kwa sababu hana kombe lolote. Kacheza na bingwa, kashinda, kwa hiyo anashangilia sana. Tunajua kwa mfano kama sasa hivi nitokee mimi nikapigana na Twaha Kiduku, nikimpiga makelele yake utaweza. Nitashangilia dunia yote itajua. Kwa sababu nimembahatisha, najua hiyo ndio profession yake, bingwa mkubwa. Umeona mimi sina lolote lakini nimembahatisha kadondoka, nitashangilia dunia nzima na sitaki marudio. Sitaki marudio, ndio hao.
wanasema jana safu ya ulinzi ya Young Africans ilikuwa rahisi sana kupitika, hususan njia ya Bakari Nondo Mwamnyeto, na yeye ni mwananchi ambaye muona ule mchezo, pengine una maoni yako pia.
Amna, ule ulikuwa mpira tu. Huwezi pale kukaa umbebeshe mtu zigo la miba. Ule mpira, umeona, na tuliamua tuwaachie zile, wamepambana pambana, wamepata goli zao mbili na wao wawe na furaha mwaka huu. Tusifunge mwaka wa kimichezo bila ya wao kuwa na furaha. Kwa hiyo wamepata kafuraha kao kwa kuungaunga, wanajitahidi kupiga makelele lakini hatuwasikii, sisi tuko kileleni kule.
Hamna
Hatuwasikii mpaka tuambiwe wenzenu wanashangilia huko ndio tunasikia. Lakini kule tulipo na ana mkosi mmoja. Kule klabu bingwa anakotambia yeye kampiga mtu 7 kwa nafasi ya pili. Huko kwenye ligi kamfunga Yanga bado nafasi ya pili. Kwa hiyo nafasi ya pili imemganda miaka hii inayokuja.
lazima nasikia mkosi.
Mkwara tu, mkwara tu. Yaani kwanza nilichomwambia jana ilikuwa tunampiga 5. Kiarao tulikuwa tunampiga 5 na anajigamba, oh mimi nitavaa nani huyo ndugu yetu msemaji wao huyo Ali huyo Ali Kamwe alisema oh tunakushtukiza tutavaa nyeusi usishtuke.
Alkamwe.
Piga sanda. Piga sanda. Na hii inaonyesha kwamba hii ni adabu, adabu hii itaendelea kama kawaida. Tumeamua kuweka kwanza, tumefanya mabadiliko mazuri, kipa mmemwona bwana mdogo, sio mzoezoea kumchezea chezea. Na Aziz Ki sasa hivi anaonekana kama anaanza kuwa chizi.
Kwa nini?
Anavaa chupi. Yaani mpirani anaingia na mapaja. Sasa sijui tumuulize, labda pengine mwanaume sio riziki, huwezi kujua, au mtoto sio riziki.
Kwa nini? Kwa nini?
Mambo haya yanaanza hivi hivi. Mtu anaanza kutoa ishara ishara ndogo ndogo.
Si anaonesha msuli wa kiume.
Msuli gani? Yeye anaweza kuwa na msuli kama wangu.
Mama.
Anaweza kuwa na msuli kama wangu.
Umeona msuli? Msuli baba.
Anaweza kuwa na msuli kama wangu yule.
Ziki.
Anaweza kuwa na msuli kama wangu.
Ndio mara ya kwanza naona misuli iliyopinda.
Wapi bwana wewe. Hii ndio maana nakwambia. Sasa yule mwambie siku nyingine apake mafuta ya nazi. Yale mapaja, apake mafuta ya nazi. Au sio? Au Alaja Casablanca anaosemea yeye Wydad.
Waidadi bwana. Usikimbie, usijizime data.
Wydad Casablanca. Hawa ni Wai Dada Kasaula. Watageuka jina lao Wai Dada Kasaula. Na piga nje ndani.
Ajitambue.
Kapigwa 6 na mdogo wake anamuongelea. 6 mechi mbili.
Sasa kuna shift na namna. Kwani haujawahi kuona kwamba bingwa anayempiga huyu, huyu akapigwa lakini akajao akampiga yule? Haujawahi kuona hiyo kitu? Huyu mimi namwambiaje? Safari ya kuna mshabiki wa Yanga mmoja kaota anamuota nani? Jini amekuja kafanana na Kibu.
Unasema?
Shabiki wa Yanga kaamka leo karipoti kwenye radio, kaota kaona jini kaja kafanana na Kibu. Sio mchezo.
Tayari wasikia mambo.
Hakuna lolote anachokiongelea yeye, mambo yale Aziz Ki kashafanya sana. Juzi tu kapiga goli mita 800 kutoka kwa golikipa. Katika mechi 4 walizokutana Aziz Ki na Simba akiwa na vilabu mbalimbali, Simba kapigwa mara hizi na Aziz Ki peke yake, yani mguuni kwa Aziz Ki.
Tatu na
Zimetoka goli 3 na goli kipao yule yule.
Mbona karudi kwenye
Kwenye msuli ule. Kwenye msuli ule. Ule ambao unaweka hapa unatandika, kapigwa mara hizi Simba 3.
Kwa hiyo sauti ya kawaida. Unaona bani? Mtani wangu anarudi kwenye sauti ya kawaida. Yaani kwamba hapa yeye hana amani katika mwili wake. Yaani hapa damu inachanganyika na pressure na utilio wa mawazo. Sisi tumeamua safari Simba ilikuwa kelele nyingi, hawa kelele zilikuwa zimezidi sana hadi akina mama wanapiga makelele. Nikaona hawa dawa yao kwanza tuwazibue. Na tumewazibua vya kutosha, tumegonga mwamba, mtu akapumua live, tunasikia imerekodiwa. Ikaja nyingine ikatoka pembeni, ikaja nyingine ikaingia ndani, ikasema offside, ikaja mbili zikaingia ndani. Kwa hiyo takiwa watu wa chamandi bao 5. Kwa hiyo sisi ni wa kimataifa original. Mpaka sasa hivi tunajivunia bado tuko club bingwa.
Muulize ana kombe gani? Una kombe gani we mzee?
Kombe la vipi yani?
Kwani watu wanapocheza mpira wanagombania nini?
Ndio maana nakwambiaje? Kuna baadhi ya vikombe ambavyo unavyozungumza bado tuko tunaendelea kwenye mchakato. Tunakutana na FA mimi na wewe na kupiga tena.
Mimi na mkanda huu sasa. Ile neno na mkanda inaenda kukamilika FA lile. Una kombe gani mpaka sasa hivi?
Mkandaji. Arudie neno, sio mkanda, mkandaji. Kitu kimerudi reverse.
Mimi na mkanda FA, alafu muulize una kombe gani mpaka sasa hivi?
Ananikanda makande.
Anazuka kwenye kombe hapo, anazuka kwenye kombe. Hana kombe, hamna timu hapo.
Kombe mimi bado nipo, makombe yote niko.
Makombe gani?
Hiyo kugombania sijui unataka wewe kusema FA niko na wewe. Alafu kila bingwa hilo lenyewe niko na natarajia kuchukua. Anashangaa.
Mama yangu. Wewe muulize Yanga ana FA, Yanga ana ligi, Yanga ana mapinduzi. Yeye muulize kombe gani analo?
Kwani tatizo la kuwa na hivyo vitu mimi sijawahi kuwa navyo. Mimi sijawahi kuwa navyo. Si nimekuwa navyo.
Watu wanaongea nao kukucha.
Umeelewa? Mara 4 mfululizo yeye anajizungumza leo mara moja hiyo. Hiyo yenyewe inakupumulia nyuma kama beberu.
Wewe unaongelea mara 4, sisi tuna mara 28 tumechukua.
28 wapi? Akisi mimi nakuongoza mara 4 kwanza mfululizo. Nataka kile kitu mfululizo. Sasa hivi yenyewe nakupumulia kwenye speaker.
Sasa hivi sisi tunaenda mara hii na tunachukua mara hii. Na tutamkanda tena mara 5.
Au sio? Lakini nakupiga vile vile.
Thubutu. Hauwezi.
Usije kama umechanganyikiwa mtani.
Mimi nakwambia
Nimekutia doa tayari mpaka hapo.
Hakuna, sisi tumekupa kafuraha, sisi mabingwa. Kama mabingwa, huyu mwenzetu anaenda na suasua kama mwaka 89. 89 kipindi hicho kocha wao huyu anachezea Coast. Hao walikuwa wanashuka daraja. Walikuwa wanashuka daraja.
Mbona anahangaiki sana?
Kwa hiyo sisi tunampaka kampani anapotea kwenye
Historia hizo.
Anaongea vitu vingine havina hata certificate havina.
Ha? Hata certificate sio mtu wa mpira wewe.
Alisema marehemu rais wetu mpendwa alisemaje? Tumetoboa tundo. Yaani ile tundu kwamba alitegemea ili ushindi wetu upendeze, uwe mzuri, nataka nikufunge wewe mtani unoge, nimekubambua.
Sikiliza. Umemwona anapopo Yanga? Rais walicheza hawa na Kagera. Rais yuko uwanjani hayati. Wakapigwa hiki. Yule mzee hakuwa na hiana, akasema leo nimeona kabisa Kagera wametoboa tobo.
Sasa rais hakuwepo.
Kumebaki tundu.
Kupiga rais hakuwepo.
Rais yupi?
Wewe utakupiga kubwa rais.
Hujawahi kunifunga mbele ya mheshimiwa yote.
Muuliza rais.
Mbele ya mheshimiwa yote hujawahi kunifunga.
Rais hakuwepo.
Umepigwa na Kagera, rais gani?
Wakati tunakufunga wewe
Labda engineer rais wa Yanga alikuwepo.
Kwa rais alikuwepo. Mbele ya kiongozi, piga mbele ya rais.
Tena engineer ilivyomuendea kamera kwake nilimwonea huruma sana. Nikamwambia wewe sasa Engineer Said ama timu alikaa hivi.
Kuna yule mwamba wa soka. Injinia mwamba wa soka Tanzania.
Yule amekaa mashabiki wa Yanga wale waliopaka paka, mwingine alipaka poda akakaa kwa mawazo hivi, kutoa mkono rangi yote imefutiko. Nikasema kumbe akaonekana dustbin bila kujijua. Akajiokana kameshika duster, mkono wake umekuwa duster, amekaa hivi. Nikasema jamani, ushabiki wa aina hii mpaka mnatutukana sisi watu wazima, sio vizuri. Siku nyingine wamejirekebisha, watapunguza zile. Watapunguza zile.
Mimi nakwambiaje mtangazaji, huyu mwacha tutie hasira. Anaijua Yanga vizuri.
Wapi bwana?
Kama mtu anakufunga miaka 4. Umeona mfululizo. Kama anavyosema mfululizo, yeye kachukua kombe mara 4. Sisi tumemtandika miaka 4, 2019, 20, 21, 22, 23.
Bila kombe.
Umeona?
Bila kombe.
Tumemtandika.
Bila kombe.
Sasa anatutia hasira, tunaanzia naye FA. FA tunamkanda.
Tunakukanda FA.
Kandajwi asenti.
Sasa nataka tumalize hivi. Kwa mfano wewe jana ungekuwa Baraka Mpenja, ungelitangaza vipi goli la Kibu Dennis?
Anakwenda pale anachukua pale ndugu zangu Bufao. Anatembea kama na mapembe kichwani, kuna tisha kwa kweli. Ha, kama atakutoa pasi. Hey! Anapiga ameua timu. Tayari. Benchi la ufundi tayari kwa kweli. Na kwa Nabi sijui kama atakaa pale. Nabi akai tena. Kweli, asante sana. Bora mechi ishi hapa. Kibu Dennis kumbe mbaya. Tulijua Dugi, kumbe mkali, kumbe kiwembe kilichojificha. Utatuvunja kweli. DJ Diarra anaenda kupigwa X-ray. Asante.
Sikia Diarra.
Huyo mwache, sisi tunamkanda kwenye FA. Ka FA kesho kutwa hapa tunamkanda. Na mimi kama kale
Mashabiki wa Simba dunia nzima, everybody Tanzania kote. Endeleeni kuchukua kade, msiogope. Simba iko pale pale vile mpododo. Erasto Nyoni ongera, Mzamili ongera, ongeli sani.
Mabingwa Yanga Mabingwa Yanga.
Bingwa hizo. Bingwa gani acheze klabu?
Mabingwa Yanga.
Bingwa gani acheze kombe la shangazi? Bingwa gani acheze kombe la shangazi? Kila bingwa gani? Sisi ndio tunacheza champion, sisi ndio mabingwa.
Ngoja kwanza. Na usikose kuangalia Mtanga Comedy. Subscribe, like, comment.
Bwana, nimekutanisha hapa mafahari wawili Mtanga kutoka kule Mtanga Comedy, huku ni Bambo, huku ni Mtanga. Natumai utakuwa umeenjoy sana stories za leo. Nikitoka hapa naweza nikaandaa kampambano kidogo. Bali nikiwaangalia msione wanatabasamu hapa, kuna vita humu ndani. Kuna kampambano tutakaandaa hapa afu tutawekea Bongo 24. But tuambe, shout out to you ambao wanazidi kuchagua mpaka wakati mwingine.
Charo.